Mfaume, kwanza tuambie kuelekea pambano hili, maandalizi yako na kiu ya kutaka kuwafurahisha mashabiki zako.
Wote kwa ujumla niwapongeze media zote Tanzania mmejitokeza hapa, nyinyi watu wa kazi, asanteni sana kwa kutusupport boxing mpaka hapa tulipofikia, ni juhudi zenu. Kuhusu Pialali, Pialali sio bondia wa kumbeza, ni bondia mzuri, ila mimi ni mzuri zaidi yake. Nilikuwa namsubiri na amejaa, ameingia kwenye 18. Mimi sichezi sijui kusema sijui mziki sijui nicheze sijui vichwa nini, hakuna. Mimi nacheza boxing na niko na mwalimu bora, amewatoa mabondia wengi, wakina Mwalimu Cheka, wakina Mwalimu Mashari, wakina Francis Cheka, wote wamepitia kwake. Kwa hiyo kuhusu mechi hii ya Pialali na Mfaume ni kama tembo kumpa nyanya. Sijasema kwamba nambeza, ni bondia mzuri, ila kwamba hawezi kumaliza raundi 10, raundi 12. Ni bondia wa kawaida, na kama mlivyoona Arusha kaka amekata moto mapema. Hivyo niwaambie mashabiki na wapenzi wa boxing, tayari imeshakaa mwezi wa 9. Mwezi wa 9 ni mbali. Kwa hiyo kabla mwezi wa 9, mwezi wa 6 na pambano kubwa la kimataifa. Naanza kumpiga bondia kutoka nje hapa ndani, alafu anakuja kufuata Pialali. Kwa hiyo nampiga huyo wa kimataifa, anafuata Pialali. Hivyo kwamba mimi sitemi sumu kwenye midomo, natema sumu kwenye mikono, niko na usimamizi wa PAF, niko vizuri.
Kwa muda huu mapambano yako double ndani ya wakati mmoja haitakuwa na athari popote?
Mwezi wa 6 na mwezi wa 9, miezi mitatu mitatu. Kwa hiyo na muda mzuri wa kurelax na muda mzuri wa kufanya mazoezi. Hapa kwenyewe niko fit, hata niambe mechi kesho hamalizi bondia yoyote wa aina yoyote, kwa sababu boxing ndio kazi yangu, boxing ndio maisha yangu. Na kuhusu Pialali tusimzungumzie kwanza bondia nje. Kuhusu Pialali mwezi wa 9, ndugu zangu wa Manzese, kwa sababu Mabibo na Manzese ni karibu. Ndugu zangu wa Manzese, Manzese sio mbali, tutaenda kumzika Pialali. Mamangu mmemsikia akasema nikaze buti asitoboe raundi ya 3. Kwa hiyo mama anataka KO. Na kocha wangu amesema tunapiga wapi? Tunapiga kolomeo, tunapiga kichwa, tunapiga sehemu zote zile hatari. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wapenzi wa ngumi wakae mkao wa kula kuja kushuhudia mauaji na kuja kutazama mauaji.
Mfaume, ulisema kwamba katika mkataba ambao mmesaini hata mtu akipata kati pambano litaendelea. Kwa namna gani wote wawili mliridhia hili swala?
Hii ni dabi, hii ni dabi, na kwenye kipengele kwa mkataba mimi ndo nimekiforce na nimekiomba na amelizia kwa sababu katamanishwa hela nyingi. Kwa hiyo tamaa zake zimemponza. Kwa hiyo atoke damu kama kashunya ng'ombe, hakuna kuacha mtu kwa sababu kiu kiishe. Mambo ya kucheza leo mnakaa miezi mitatu, tunawachosha waandishi wa habari. Tunataka tumalizane, tuwaangalie wengine huko akina Canelo, mabondia wengine. Kwa hiyo dabi tunaimaliza vizuri kwa staili yoyote mpaka mtu afe ulingoni, na ninasema ilipia lazima tukamzike.
Maagizo ya mama yanatia uzito pambano ama yanaongeza chachu?
Yamenipa morali kwa sababu hajazungumzia kiwepesi, sijui mwanangu asimalize raundi ya 3, kaanza kuzungumza mapema, mwanangu kaza buti asifike raundi ya 3, kwa kumaanisha kama nifanye mazoezi asifike raundi ya 3, na mpaka mwezi wa 9 hapa tu niko fiti kama chuma. Hiyo mwezi wa 9 nafikiri nitakuwaje? Nitakuwa kama roboti. Mimi siongee sana, nawashukuru wa Tanzania wote, mashabiki zangu kuja hapa katika viwanja vya Leaders kunisupport. Tuombe Mungu mwezi wa 9 sio mbali, lakini tukutane mwezi wa 6.
Niambie kuelekea pambano hili namna ambavyo umejipanga.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, ndio Mungu ndio kila kitu. Napenda kumshukuru mpaka leo tunaonana na ndio jicho habari. Kwa hiyo Mungu ndio anapenda tuonane. Napenda kumshukuru kocha wangu Edward Manueli, napenda kumshukuru kocha wangu Sabuli. Tunaendelea vizuri mpaka sasa hivi tulipo tunaendelea kwenye mechi. Napenda kushukuru vile vile tasnia yote wa Manzese, wadau wangu wa Manzese, wazazi wangu wa Manzese, familia yote ya Manzese. Napenda kuwashukuru na tumejiandaa na tumejipanga kuelekea mwezi wa 9, na kwa sababu promoter vile namshukuru vile vile kwa sababu mpaka ameliona hili, kwa hiyo ameona umuhimu wa Pialali kuliweka ile fight. Kwa hiyo mimi ninachosema tu Watanzania, tunaelekea mwezi wa 9 kwenye fight. Safari hii tumejipanga kwa kutosha, ni muda mwingi wa kujiandaa, kwa sababu haina sababu ya ukipigwa useme nimepigwa kwa sababu sijajiandaa. Kwa hiyo muda mwingi utafanya mazoezi unavyotaka. Kwa hiyo nafikiri ipo vizuri mwezi wa 9, na ni mbali lakini sio mbali sana, kwa sababu hapo nafikiri kuna muda kidogo lakini sio mwingi sana, mwezi kadhaa. Kwa hiyo nasema tu tumuombe Allah atufikishe salama, tuwe na afya njema. Mfaume awe na afya njema, Pialali awe na afya njema, tufike tarehe. Na mashabiki wangu, naomba Mwenyezi Mungu na Watanzania, kama mtu ana afya yake kidogo ina mgogoro, basi naomba Mungu aiweke sawa, alione pamoja letu mimi na Mfaume mwezi wa 9, tuone ubishi katika
Ni kweli katika makubaliano ambayo mmesaini kwenye mkataba hata mtu akipasuka kwa namna yoyote ile lazima pambano lifanyike?
safari hii. Kwa tekniki zao za kondoo za kupiga kichwa, yaani akipiga kichwa atadunda, kwa sababu tayari kichwa changu je nishafunga antena za kutosha. Kwa hiyo nafikiri kichwa chake kitadunda. Kwa hiyo kienda mwanzo mpaka mwisho, hamna atapasuka kwa sababu ya kichwa. Mpaka usipigwe ngumi mpaka mtu kieleweke.
Mpinzani wako amezungumza hili, ndio maana tumeuliza, na wewe mkataba mmesaini pale, kila mtu ameona. Ni kweli hata mtu akipata cutting ataendelea?
Ni kweli, ila asipige kichwa, apige ngumi. Akipiga body punch sawa, asipige kichwa.
Tucheze ngumi watu waone Tanzania, kwa sababu Watanzania wana kiu kuona ipambano mwisho wake na utaishaje. Kwa hiyo Mfaume acheze ngumi, tucheze ngumi, Watanzania waone kiu ya ipambano, asipaniki wala asiwe na haribu. Maana wana mbinu nyingi za kuharibu mechi. Wana mbinu mpaka za mtaani, mpaka wakati wengine wanafikiria vitu vingi kuhusu mimi. Kwa kunihofia na Mfaume muoga na nijua mimi ni nani. Muona bado hajiamini na mpaka anapiga kichwa. Kwa hiyo anachosema Mfaume, tuwaoneshe Watanzania kama sisi watu wa aina gani. Tuoneshe Watanzania tuna mashabiki wengi. Tuwaoneshe makocha wetu. Mimi nina kocha bora Edward Manueli na yeye ana kocha bora Majaa. Tuwaoneshe vitu tunapewa na makocha yetu. Je, vinastahili kuona Tanzania kama mabondia bora? Lakini asifanye vurugu, tunaonekana sio bondia bora Mfaume.
Idi, kutokana na uzito wa pambano hili, maeneo mnayofanyia mazoezi wewe na anafanyia mazoezi Mfaume yanajulikana. Wewe una mpango wa kubadilisha eneo kwa ajili ya kuficha mbinu zako?
Mpango upo tayari na hata masuala ya kufanya mazoezi na ipo tayari, watafikiria wao tofauti na kufikiria sisi. Kwa hiyo tushajiandaa pa kuchoma, tunaweka mwezi wa sita tushajipanga kila idara, yaani kwa kila sekta tumejipanga kwa kutosha. Sehemu za mazoezi tumejipanga, sehemu za afya tumejipanga, sehemu za kula tumejipanga, na sehemu hata za maji pia tumejipanga kila na sehemu wanapofikiria wao upande wa pili watachemka tu safari hii.